Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali amepiga marufuku kwa wamiliki wa sheli za kuuza mafuta wilayani hapo kufunga ama kubania mafuta huku wakingoja hadi bei mpya za mafuta kupanda, huku wananchi wakihangaika kutafuta huduma ya mafuta. Salum Kali amepiga marufuku hiyo wilayani hapo alipokuwa akifungua kituo kipya cha mafuta cha GBP kilichopo Ujiji mkoani Kigoma na kuongeza kuwa hatofumbia macho watu wote wanaomiliki vituo vya mafuta kufanya tabia hizo za kuficha mafuta. Hata hivyo, baadhi ya wamiliki wa vyombo vya moto wametoa ya moyoni baada ya kauli ya mkuu wa wilaya hiyo, lakini pia na baadhi ya wamiliki wa sheli wamezungumza.
Kumekuwa na changamoto za hapa na pale. Wakati mwingine bei ya mafuta ikipanda huko duniani, wenye visima vya mafuta mnafungia mafuta yenu, mnaacha kuuza mafuta yenu. Sasa mimi ndo mkuu wa wilaya ya Kigoma, kama kuna jambo la namna hiyo, kuna changamoto yoyote, njoni tuzungumze, lakini msinyime haki ya wananchi wangu kupata mafuta, kwa sababu tunataka watu wasafiri. Magari yanatakiwa yasafiri, yatoke hapa yapeleke watu huko duniani wengine. Kuna magari yanakwenda Burundi, yanaenda Kongo, yanaenda Rwanda, yanaenda Dar es Salaam, Arusha na maeneo mengine. Kuna watu wagonjwa wanasafirishwa kwenda mahospitali, kuna watu wanapelekwa makazini, kuna watu wana shughuli mbalimbali. Nimesema pia kuna wavuvi wanatuletea samaki ndio tunatumia. Sasa leo wakija hapo wanakuta kituo cha mafuta kimefungwa, kisa wanasubiria bei ipande. Unamkomoa nani? Mimi mkuu wa wilaya sitakubali. Sikuwahi kusikia kama GBP mna tabia hiyo. Hata pale inapotokea wengine wamebana, nyinyi mnaendelea. Na mimi kituo hichi kwa sababu nakifungua mimi leo mbele ya shehe wa mkoa, mbele ya kazi ya mkoa, na huko asikie ndugu yangu kakaangu Rashidi na wewe meneja, iwe mvua iwe jua, kituo hichi lazima kifanye kazi masaa 24, kwa sababu dua zote zinaumbwa na wazee wangu. Pasiingizwe ghiliba. Kama kupata mmepata na mtapata, kwa sababu tunanyanyua mikono kwa ajili ya kuhakikisha kituo hichi kinaendelea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awatangulie, msiingie kwenye mambo hayo ya kuanza kubana mafuta, matokeo yake watu wangu wanaangamia. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia Mungu ibariki Kigoma na ambariki pia ndugu yangu Rashidi na wewe meneja wa kituo hii ndugu yangu Abdulaziz.
Kwa jina naitwa Sudi Yahaya, mkazi wa kata ya Kipampa, mtaa wa Rutale. Mimi kama dereva bodaboda, kwanza huwa unatupa athari kubwa sana. Maanake ukienda kumwambia bosi, bana bosi, bana masheli yote wamefunga, bosi hawezi kuelewa. Sawa, wanaweza kuwa labda wamefungua, labda unaweza kukuta sheli ni moja. Unaweza kukuta sheli moja, lakini foleni yake ukakuta sio ya mchezo. Kwa hili swala lote amka mkuu wa wilaya, mimi naamini mafuta tutapata bila buguzi yoyote. Tutapata mafuta bila changamoto yoyote ile. Mafuta tutapata. Mafuta tutapata. Kwa GBP kwa hili swala leo lifanya, kwanza Mwenyezi Mungu awajalie sana. Alafu sasa kwa hili swala wenyewe walilofanya, mimi naamini tutanufaika sana kama sisi watoto wa Ujiji. Sisi watoto wa Ujiji asilimia kubwa ni bodaboda. Kwa hiyo swala hili GBP kutuwekea sheli, tunawashukuru sana na huduma tutapata vizuri sana, mimi naamini hivyo.
Mimi naitwa Omari Ramadhani Ismaili, ni mkazi wa Kipampa hapa walipofungua sheli. Mimi kama mwananchi na mimi kama bodaboda na mimi kama dereva wa gari, mimi nimefurahia sana. Na hivyo hivyo kwanza nimesikia raha kwa sababu kwanza kituo kimekaribia sehemu yangu ambayo ya kazi inakuwa ni vizuri. Lakini nilikuwa naomba kama mkuu wa wilaya na Mama Samia akiwa ananisikiliza leo, nilikuwa naomba atufanyie mchakato kuhusu mafuta yazidi kushuka kidogo. Sasa sisi wananchi wa bodaboda, madereva tunaumia. Kama unavyojua kama sisi madereva mafuta ndio kila kitu hapa nchini kwetu Tanzania.
Mimi naitwa Abdulaziz Abdul Babu, ndio area manager wa Kigoma kwenye kampuni ya GBP. Ya, tulikuwa tunaongelea hili swala la mafuta hapa. Kwa kweli kampuni ya GBP ni kubwa kama inavyojulikana, iko Tanzania nzima ya, na ina vituo Vya kutosha karibia kila mkoa, na hatujawahi kupata tatizo sisi kwetu la kupungukiwa mafuta. Kama mnavyoona, karibia vituo vyote vya GBP utachoenda chochote lazima ukute kina mafuta. Hatujawahi kukwama, hatujawahi kushindwa na tunaweza, na huduma zote ziko karibu na wananchi. Na swala la kupungua kwa mafuta sisi halijatuhusu bado, tunaendelea kuweka mafuta na visima vyote vyote vina mafuta.